Sasa hadi tamati. Mrengo wa upinzani umekashifu vikali vurugu zinazoendelea kushuhudiwa katika mikutano ya kisiasa nchini kufuatia vurumai zilizotokea jana katika eneo la Gusii, kaunti ya Kisii. Kwa viongozi hao wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, naibu kinara wa Jubilee Fred Matiang'i pamoja na kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, kwa kauli moja wamemshutumu waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen wakidai anaagiza maafisa wa usalama kuvuruga mkutano wao. Siku moja baada ya vurugu zilizotikisa mkutano wa upinzani huko Gusii, joto la kisiasa limezidi kupanda huku viongozi hao wakikutana tena Kisii kuendeleza mikutano yao ya hadhara.
Nyamira, Kisii.
Huku wakionekana wenye azma thabiti, viongozi hao walieleza masikitiko yao kuhusu kile walichokitaja kuwa ni matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya wafuasi wao.
We have put a team also to document police excesses, where leaders are attacked by goons with police participation. We are documenting on the county commander who is there, the OCSs who are there, the DCIO who is there, and we are keeping that record. And all of you will face the law. I want to appeal to the police officers. We are also fighting for their rights. They are also under intense pressure. Their insurance scheme has been burgled. They are crying like all other Kenyans.
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua alitoa onyo kali kwa maafisa wa polisi wanaodaiwa kutumiwa kuzua vurugu katika mikutano ya upinzani, akisisitiza kuwa haki ya kukusanyika inalindwa na katiba.
I don't know, William Ruto seems to have forgotten when he was attacked at a church in Kenol in early 2022. His politics took a different turn, and the people decided to elect him as president because they didn't want attacks in a house of worship. But after getting to State House, he seems to have forgotten that police action cannot sort out politics. But if you allow Murkomen to misuse you and Omollo, next year they'll be out of government. You'll be held accountable for the excesses of officers under you, and you'll be held accountable, and you'll be taken to court. And that is the truth.
Aidha, kidole cha lawama kimeelekezwa kwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuhusiana na madai ya mashambulizi dhidi ya wananchi katika mikutano ya kisiasa na hata makanisani.
One message is clear: Kenyans have decided you are a one-term president. The desperation we are seeing, wewe kujaribu kutumia polisi, kutumia wahuni, no amount of tear gas or bullets or rogue police officers or goons that you are hiring will save you from the verdict of the Kenyan people.
Viongozi hao pia walilaani jaribio la kuvuruga mkutano wao wa jana, wakirindima wito wa one term kwa Rais William Ruto.
Mwambie wewe Ruto, wewe. Wewe Ruto.
Muungano huo unatarajiwa kuendeleza ziara yao ya siku 3 katika kaunti ya Kisii, ukiendeleza kampeni na kusisitiza ajenda yao ya kisiasa.
Wangapi wanasema mloti ni one term, one term, one term? Na sisi
Akida Kasim, Runinga ya KU.